Tunapongeza da Young Africans Sports Club. Lakini kwanza nianze kuwapongeza Simba kwa sababu walileta hamasa kubwa katika mpira wetu.
Hongereni sana.
Ndio maana hata mpinzani wake akaamka naye kuongeza hamasa zaidi, yani kuboresha pale mwenzie alipokosea.
Akaamka.
Ameboresha pale mwenzie alipokosea, naye akaamua kuboresha.
Mm.
Na kwa naamini naye pia mwenzie naye akija msimu ujao au msimu wote naye ataboresha zaidi kuliko alichokifanya mwenzie. Huu ndio maana upinzani. Mpinzani kwenye kiwanja, mpinzani nje ya kiwanja, lakini tusipate vita. Na kweli jana hakukuwa na vita aina yote, watu wamesherehekea vizuri, wamepita mpaka Msimbazi, wameweka mduara pale, wamechaisa sana pale, lakini watu still walikuwa tu wanatambiana ile kisoka ile.
Na wamefunga barabara
Maka zamani ilikuwa mpaka watu mpaka mawe wanarushiana zamani, mawe wanarushiana.
kistaarabu.
Sasa hivi hatukuona mawe, hatukuona nini, watu kistaarabu, soka na wamejibishana.
Mm. Mm.
Yaani uzuri nilichopenda kwa Yanga kwamba wamewalipizia Simba kwa kuongeza viwango, kwamba nyinyi mlipanda fuso, sisi pia tutajitahidi kuleta gari ambalo kama yale ya Ulaya.
Mm. Mm.
Nyinyi mlichukua bingwa, mlifanya hivi, sisi tunafanya hivi, tumeboresha hivi mpaka kufika hatua hii. Na kilele chake nafikiri ilikuwa ni kidimbwi bila shaka, lakini mpaka kidimbwi wenyewe nafikiri tulienda wamechoka.
Eh. Eh. Wamechoka zile mbio zote zile.
Airport Jaguar na yeye naambiwa mpaka kama saa 10 Mayele anasinzia.
Mayele
Anasinzia hapo Kaunda. Mayele kachoka anasinzia hapo Kaunda hapa Mayele.
yule ng'ombe wake aliliwa au jana ndio akamfanyia sherehe?
Ng'ombe alimla siku nyingi.
Nilichopenda wakati wamefika Msimbazi pale Momo ni kwamba wenye Msimbazi yao wenyewe hawakuogopa, wanachukua bendera zao wenyewe wanazipepea yani.
Sio nimesema yani kwamba zamani jua alikuwa zamani ilikuwa kama hivi akifungwa Yanga, Simba na Yanga. Yanga anapanda juu kule, juu Kaunda kule.
Eh.
Usiku na vizile Simba kikadiza mawe yanarushwa. Hapo sasa hivi imekuwa wanakuangalia unatamba wewe.
Eh, lakini siku hizi hamna mambo.
Lakini mimi kuna neno moja nataka niongeze kocha.
Mm.
Nimeona hapa katika jana nimejifunza, nimegundua si Simba, si Yanga, si Mtibwa, si nani. Nimegundua ikitokea matukio kama haya, furaha katika vitu vinne wanaonufaika ni vitu vitatu vinanufaika. Vitu hivi sasa anapokuja mwekezaji tajiri, anapokuja wanakuwa hawafanyi uwekezaji, wanafanya msaada, na msaada huo wananufaika watu hawa watatu katika vitu hivyo vinne.
Mm. Unakuwa na manufaa katika pande tatu.
Mfano mmoja, ananufaika mwekezaji, atanufaika mshabiki, atanufaika na mchezaji.
Yes. Mhm.
Sio, umeelewa vizuri kocha? Lakini taasisi mara nyingi huwaga hainufaiki. Utanielewa vizuri kocha hapo. Mfano kama leo hii Simba, Yanga ndio taasisi hizo. Alafu kuna Mo, kuna GSM. Hao ni matajiri. Alafu kuna wachezaji, alafu kuna naniliu, kuna nani mwingine, mashabiki. Ukiangalia leo hii mashabiki wa Yanga wana furaha kubwa sana kwa alichokifanya GSM. Na GSM jina lake linakuwa kubwa sana kwa alichokifanya kwa wachezaji. Na wachezaji mpaka leo hii wananufaika sana kwa kile ambacho wanachopata kutoka kwa mdhamini. Lakini tuwatoe hawa wadhamini. Taasisi ina uwezo wa kumlipa mshahara mtu kama Aucho au Bangala au Chama. Sio vizuri eh? Kwa hiyo wawekezaji wetu wanakuja kweli, wanasaidia. Ile sasa tuache kusaidia, tufanye uwekezaji. Hizi furaha kama hizi zisiwe tu za mpaka awepo tajiri. Hata kama tajiri hayupo, hizi furaha na mambo yaendelee kuwepo kwa manufaa ya taasisi. Unafahamu vizuri eh? Ifike pindi kama Shwaboy akijenga nyumba 4, sijui nani GSM akinufaika, basi pia na taasisi nayo ipate manufaa. Mfano, itakiwa shabiki kafurahi, GSM yeye kaimbwa, basi lile linabaki kwenye taasisi. Hata kama akiondoka GSM lile basi inakuwa ni mali ya taasisi. Hata nikija mimi Ricardo Teardo Dimomo, basi lile ilipo.
Sports Arena.